Ndugu Waislamu, tujiepushe na haramu. Bora ulale njaa, bora watu wakudharau, lakini wewe ni mbora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bora watu wakuone umevaa kanzu imechanika, imeshonwashonwa, lakini ya halali, kuliko yule mtu anatembea na majumba na magari ya haramu. Wallahi unakwenda unajuta, ya laiti mimi dunia yote ningeiacha, ya laiti ningeacha yote kwa adhabu hii inayoelekea. Wangapi matajiri Mwenyezi Mungu amewachukua? Amewachukua wako duniani bado wako hai. Mali haiwezi kukusaidia ila uchaji Mungu wako. Mmoja ndani ya Masri, ujue kwamba mali sio kila kitu. Huyu mzee tajiri ndani ya Masri alikuwa ndani ya rasidi yake, ndani ya akaunti yake kuna milioni 600 dola cash ambayo haitumii. Ana viwanda, watoto wake ni madaktari na mainjinia, wanafanya kazi Uingereza, wengine Marekani. Yeye na mke wake anasafiri siku moja kutoka Cairo anakwenda mji mwingine, wakapata ajali, mke wake akafa, yeye akaingia katika shalal, akakuwa paralyzed, akapooza mwili mzima. Allah akamwacha juu peke yake. Sasa akawa na kijana mmoja anamwangalia, anamlisha, anamvisha, anamfanya kila kitu. Siku moja amekaa kwenye ile wheelchair ya kwake, anaangalia television. Yule kijana akamwambia, nikupeleke ndani ukalala? Akamwambia, la, leo niache nikae hapa hapa. Akamwambia, na je ukipitiwa na usingizi? Akasema, mimi niko radhi, nitalala hapa hapa. Huyu ni tajiri milionea, analala kwenye wheelchair, anaacha kitanda 7 by 7, 7 kwa 7, analala kwenye wheelchair, ana mali kama njugu. Bas alipomwacha yule kijana amekwenda kulala baada salat al-isha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka kumuonesha na kumuonesha kwamba mali sio kila kitu. Akajalia moja katika mishipa yake ya mgongo ikashtuka, na iliposhtuka akasikia kujikuna, kuna anawashwa. Anasema siku hiyo hakuna siku nililia machozi, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala achukue mali yake yote, achukue watoto wangu wote, achukue kila anachokimiliki mimi, anirudishie afya yangu. Sio kwamba arudishiwe afya akatafute mali nyingine, la, arudishiwe afya yake ili aweze kunyanyua mkono wake ajikune mgongo wake. Kujikuna mgongo kuna hivi, wengine hawawezi pamoja na mali yao. We Allah amekupa afya yako, amekupa kila kitu, kisha unakimbilia haram. Ya Allah, ya subhanallah, utakwenda kuulizwa. Hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, hisabuni nafsi zenu kabla hamjahesabiwa na Allah subhanahu wa ta'ala.